Simba ni meneja wa SACCOS ya walimu wilaya ya Moshi Vijijini, Moshi Rural Teachers SACCOS, lakini nimetokea mkoa wa Kilimanjaro, lakini vivyo ni mwenyekiti wa mameneja katika forum ya mikutano ya kila mwaka Tanzania nzima. Wanachama katika vyama vya ushirika, na hii ni kwa sababu ya mifumo mipya na sheria, sera na kanuni ambazo zimewekwa na serikali. Kwa hiyo wanachama wanaona kwamba tayari vyama vyao vinafuatiliwa karibu na watendaji kama mameneja nao wanasimamia kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba wanafanya yale ambayo ni misingi na masharti ya chama. Na katika mabadiliko haya basi sisi kama mameneja tumetumia fursa hii kutoa elimu kubwa kwa wanachama, kwa sababu ile moja kwa moja inatuongezea sisi kupata wanachama wengi, kwa sababu ushirika unajengwa na wanachama. Tukishakuwa na fursa ya kupata wanachama wengi, ndio tutaongeza hisa katika vyama, tutaongeza akiba na michango mbalimbali na amana katika kuendelea kuendeleza ushirika.
Kuna changamoto yoyote katika kuendesha hizi SACCOS?
Changamoto ni mifumo, kwa sababu kuna SACCOS za tunatofautiana, kuna SACCOS kubwa, kuna SACCOS za kati na kuna SACCOS ndogo kabisa. Kwa hiyo katika swala la teknolojia katika ushirika tulikuwa nyuma kidogo, lakini sasa hivi SCCULT ushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika wanapambana kuhakikisha tunakuwa na mifumo thabiti ambayo inaweza ikatoa taarifa za chama kwa wakati kwa mwanachama mwenyewe na kwa vyama kwenda serikalini, ili tuweze kupima ufanisi zaidi katika nchi yetu. Mikutano hii ya kwetu ya mameneja tunafanya kila mwaka na tunakuwa na maswali yetu na hoja zetu tunazijadili, lakini kikubwa tunashare uzoefu ambao tulionao, kwa sababu kuna changamoto mimi ndio nayo kwangu, lakini kwa mwenzangu yeye ni jibu na kadhalika. Kwa hiyo tukishashare vile inakuwa turahisishia sisi katika utendaji, lakini vile vile kuna changamoto nyingine tunazichukua tunazipeleka SCCULT ambayo ndio wasimamizi wetu wakubwa katika kuvilea chama, lakini vile na TCDC ambayo ndio idara husika inasimamia ushirika Tanzania nzima.
Majina nani tena?
Kwa majina naitwa Mama Elvera Mdee, natokea chama cha ushirika wa akiba na mikopo Samekaya SACCOS mkoa wa Kilimanjaro. Ni mmoja kati ya mameneja ambao tumehudhuria kwenye kikao cha mameneja wa Tanzania. Napenda kuzungumzia kwa ufupi tu kwamba hiki kikao ni kikao chetu cha tatu tangu tumeanza, na bahati nzuri kama meneja ninayejali na mimi nimehudhuria vikao vyote vitatu. Kwa kweli vikao hivi vimekuwa vikitusaidia sana kama mameneja, kwa sababu tunapokuwa kwenye hivi vikao tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu vyama vyetu. Na ndugu zetu wa SCCULT waliona kwamba managers ni moyo wa chama, ndio wanaohakikisha chama kinakwenda, tofauti na viongozi wa bodi na watu wengine, kwamba viongozi wa bodi well wanakuwepo, lakini ndani ya miaka 3 au 6 wanakuwa wameshaondoka, lakini meneja anakuwepo. Kwa hiyo lazima atengenezewe nafasi au mjumuiko ili kuwepo mahali hapo kuweza kusaidiana, kupeana mawazo, kupeana majukumu mbalimbali ili kuhakikisha vyama vyetu vinaenda vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumzia masuala mbalimbali yanayohusu vyama vyetu, namna tutakavyokuwa tukiviendesha kama mameneja. Nidhamu imekuwa ikisisitizwa sana kama mameneja. Tumekuwa tukiona miaka ya nyuma vyama vimekuwa vikifa, lakini chanzo kikubwa kimekuwa ni sisi mameneja, kwa sababu sisi ndio wenye ndio tulioshika mpini, kwa maana kwamba ndio tunaopitisha matumizi yote na kila kitu, na ndio tunayotakiwa kuangalia mambo yanakwenda vizuri kwenye kile chama. Kwa hiyo vyama vimekuwa vikifa kutokana na sisi mameneja. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza sana nidhamu ya matumizi ya fedha, nidhamu katika mambo yote ya kikazi. Kwa mfano mambo ya tehama, ili tuweze kutoka kwenye analogia tuingie kwenye tehama. Kwa hiyo tunaletewa watu wa Umoja Switch, tunaletewa watu wa tehama ili kuona wanatufundisha na kuona umuhimu wa hizi SACCOS zetu, hata kama ni ndogo, lakini wote tuingie kwenye mfumo wa kidigitali ili kuendelea kutengeneza imani kwa wanachama wetu. Maana unapotuona siku zote tuko analogi, wanaona kama sisi tunafanya vitu vya kipuuzi. Kwa hiyo wanakuwa wanaamini zaidi vyombo vikubwa vya fedha kama mabenki na kadhalika. Lakini kumbe tukifanya vitu vyetu vizuri kiutaalamu, kiweledi na tukatumia digitali, tunajikuta tunafanya kazi zetu vizuri na wanachama wanaendelea kutuamini na jamii inaendelea kutuamini. Nikitolea mfano kabisa, mimi tangu nimeanza kuhudhuria hivi vikao mwaka wa 3, hata chama changu kina ukuaji mkubwa sana kulingana na miaka ya nyuma, kwa sababu nimekuwa nikipata mbinu mbalimbali, nikafundishwa kwamba kumbe hata huko kwenye SACCOS tulikuwa hatujui kama kunatakiwa kuwa na maafisa masoko, tukaenda tukakaa maafisa masoko wanafanya vizuri sana. Na
Naitwa Hassani Mnyone, ni mtendaji mkuu wa muungano wa vyama vya ushirika akiba na mikopo Tanzania.
Vyama hivi maarufu kwa jina la SACCOS. Theme kubwa ambayo tumeingia nayo kwenye kikao na majadiliano ni masuala hasa ya uadilifu na uaminifu kwenye utekelezaji wa majukumu yao. Lakini pamoja na hilo ambalo linabeba maana kubwa au theme ya mkutano kikao hiki, fursa ni kubwa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali, ikiwemo namna ambavyo soko la huduma za kifedha limekuwa likienda, kuangalia fursa, changamoto ambazo SACCOS wanazo kwenye soko hilo. Lakini kitu kingine kikubwa ni kudiscuss masuala ya uongozi. Mameneja wana nafasi kubwa kwenye kupush kwenye masuala ya uongozi, lakini ajenda nyingine ni masuala ya tehama. Tunategemea sana SACCOS kuwekeza kwenye tehama kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa huduma zake kwa wanachama. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia tunaiangazia. Lakini ushirika unapokuwa umefika kwenye eneo husika, kuna activities pia nyingine tutakuwa tunazifanya. Tunategemea siku ya Alhamisi tutakuwa tuna muda kwa ajili ya kufanya shughuli ya uhamasishaji ya vijana kwenye ushirika wa akiba na mikopo. Tunatarajia kwamba tutatembelea moja kati ya vituo au vijiwe, tunaita vijiwe viwili kwa ajili ya bodaboda. Tutazungumza nao kuwapa elimu ya ushirika, lakini pia tutatoa zawadi ya zile vest wanazozivaa, reflector. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya kuacha kumbukumbu yetu katika mkoa wa Iringa. Lakini siku hiyo pia mida ya alasiri tutakuwa tunatembelea sehemu moja wapo hapa Iringa ambayo ni kituo cha kusaidia watoto, na tutakuwa pale kwa ajili ya kutoa mchango wetu kidogo kwa ajili ya kituo hicho. Kufanya hivyo ni utekelezaji wa msingi namba 7 wa ushirika ambao unasisitiza kuijali jamii. Siku ya Ijumaa itakuwa ni siku kuanzia asubuhi kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo mameneja watapata fursa ya kuangalia vivutio vilivyokuwepo Iringa, kwenda kujifunza mandhari nzuri ya Iringa na nchi yao. Mwisho wa siku pia uwepo wao hapa uache alama kwenye upande wa uchumi wa mkoa huu wa Iringa.
Audio Jungle.